Ndugu wananchi, kama tulivyotangulia kuzungumza kwamba tuko katika kipindi hichi maalum cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi awamu ya 8. Leo hii tutapata fursa kuangalia katika kisiwa cha Pemba jinsi ya mamlaka ya mapato ZRA jinsi ilivyojipanga katika kuhakikisha na maendeleo na mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutapata kuwasikia wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia tutasikia wakuu wa vitengo wa mamlaka ya mapato hapa kisiwani Pemba, lakini pia tutapata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mapato hapa kisiwani Pemba, Bwana Jamal. Karibuni sana, na hii ndio kutoka Kisiwandui, na haya ndio mafanikio ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ambayo amehakikisha kupitia mamlaka ya mapato anawawezesha kuanzia vitendea kazi, wafanyakazi, elimu na ujuzi. Lengo lake ni kuhakikisha kodi ya serikali inakusanywa na baadaye kodi ile inakwenda kutatua matatizo ya wananchi. Tunaona leo miundombinu ya barabara yanajengwa, mahospitali yanajengwa, magati yanajengwa, meli zinakarabatiwa, vyombo vya usafiri vipya vinakuja. Hii inatokana na ukusanyaji mzuri unaofanywa na mamlaka ya mapato kupitia taasisi zake za ZRA kule kisiwani Unguja na hapa kisiwani Pemba. Leo hii tuko kisiwani Pemba, tutaangalia jinsi kazi inayofanyika na maelezo ambayo tukayopata kupitia watendaji. Karibuni sana. Hii ni miaka mitatu ya Dr. Hussein na hii ndio kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Natumai buheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kura Kisiwandui. Tunakutana kwa siku nyingine hii leo katika kuangazia yale ambayo yametekelezwa na serikali ya awamu ya 8 katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo unavyojionea, hili ni jengo la ZRA hapa kisiwani Pemba. Sambamba na mambo mengine, tutapata nafasi ya kuangaza hiki ambacho kinachofanywa humu na kile kilichofanikiwa katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Karibu tuendelee kuanza kwa wote mwanzo hadi mwisho kipindi hiki katika kuangaza idara kwa idara, lakini pia kupata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara. Kuna hali jinsi ambavyo ilivyo ya biashara kisiwani Pemba na yale ambayo yamefikiwa katika serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali tuendelee kuanza kwa wote mwanzo hadi mwisho.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo nimekujuza mtazamaji wa kipindi cha Kura Kisiwandui, leo tunaangaza kuelekea hapa kisiwani Pemba, katika ofisi za ZRA hapa Pemba. Kubwa zaidi kuweza kujifunza kuangazia utendakazi wao, lakini vile vile pia mafanikio ambayo wameyapata katika serikali ya awamu ya 8, hasa katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwa kuanzia kipindi chetu kwa siku hii hapa leo, kwanza tutaangaza katika vitengo takriban viwili. Tutapata nafasi ya kuzungumza meneja ya shughuli nyingine pamoja na utawala, ambaye yeye atatueleza jinsi yale ambayo yanayofanywa na kitengo chake cha mambo ya utawala hapa ZRA Pemba. Kabla ya kuzungumza pia na meneja wa mkoa wa Kusini Kikodi, ambaye naye pia atatueleza kuhusiana na mipango na mikakati ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hiki cha miaka mitatu kupitia mamlaka ya kodi Zanzibar, yani ZRA.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Katika kitengo hichi cha huduma nyinginezo na utawala, nasimamia kazi zile zote ambazo si za ukusanyaji, kwa maana ya elimu kwa walipa kodi, kwa maana ya kitengo cha sheria, mapato yanayohusiana na magari.
pamoja na mambo yote yanayohusiana na utawala. Kwa kweli katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeshuhudia kuongezeka kwa makusanyo ya mapato yetu ya ndani yanayokusanywa na ZRA kwa kiwango kikubwa sana. Lakini awali ya yote, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuridhia kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kama unavyojua ndugu mwandishi, tulikuwa tuko kwenye Bodi ya Mapato Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia na amekubali kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, jambo ambalo limetusaidia sana katika kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato, kwa sababu mabadiliko haya ya kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar kwenda Mamlaka ya Mapato Zanzibar yameendana sambamba na kuifanyia mabadiliko makubwa taasisi hii ya Zanzibar Revenue Authority. La pili, napenda nimpongeze Kamishna Mkuu ndugu Yusuf Juma Mwenda, kwanza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Lakini la pili, kwa kutusimamia vyema. Kwa hakika toka alipoteuliwa kuwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar amefanya mabadiliko makubwa sana ya kitaasisi, na kwa kweli hata ule mchakato wa kupatikana viongozi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar haukuwa rahisi, ulikuwa mgumu sana, lakini hatimaye amepata timu ambayo anaamini kwamba inaenda kumsaidia kutekeleza yale majukumu mazito aliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kuisaidia nchi hii katika kukusanya mapato ya serikali. Kwa upande wetu sasa wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, upande wa Pemba, kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi zetu vizuri sana. Kwa upande wa taasisi tumeona Kamishna Mkuu amekuwa akituwezesha katika kufanya kazi zetu vizuri, kwa maana ya vitendea kazi, rasilimali watu. Amekuwa akitujengea uwezo mara kwa mara wa kupata hizi mafunzo, training hizi za ndani, lakini pia training katika taasisi nyingine, ili tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi. Kwa hilo tunampongeza sana. Kwa upande mwingine, mafunzo haya aliyokuwa akitupatia mara kwa mara yametufanya tufanye kazi zetu kwa weledi, jambo ambalo limepelekea sasa kuongezeka kwa ulipaji kodi kwa hiari. Kwa kweli compliance sasa Pemba imeongezeka tofauti na miaka iliyopita. Miaka iliyopita ilikuwa ulipaji kodi kwa kweli ni wa kuvutana sana, lakini sasa hivi tunakaa na wafanyabiashara, tunazungumza pamoja, tunaelezana changamoto zilizopo, na kwa kweli tumekuwa tukizitatua zile changamoto zao kwa haraka sana kadiri zinavyojitokeza. Basi kupitia mkurugenzi wetu wa ZRA Pemba amekuwa akilisimamia hilo kuhakikisha kwamba sisi mameneja wake tunatatua changamoto zote za wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi kwa hiari na kwa wepesi zaidi. Niseme tu hata kwa upande wa ajira, katika dhana ile ile ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza ajira katika kipindi chake cha urais hichi cha miaka mitano, basi kwa upande wa ZRA tumeongeza ajira mpya. Kwa upande wetu sisi Pemba tumeongeza ajira zaidi ya 27 katika kipindi hichi, ajira mpya. Kwanza tumpongeze pia Mheshimiwa Rais kwa kutoa hicho kibali cha kupata vijana wapya ambao wameungana na sisi, na kwa kweli wameongeza nguvu sana, wamesababisha kwa kweli mchango wao katika kota hii ya mwanzo Julai to September katika mwaka huu wa fedha 23/24 tufanye vizuri. Lakini pia kama nilivyodokeza hapo mwanzo, compliance kwa kweli imeongezeka sana kwa upande wa Pemba.
Imeongezeka sana, wafanyabiashara wamekuwa na imani na taasisi yao hii ya kukusanyia kodi, na wamekuwa na imani kwa sababu wameona ile fedha yao tunayoikusanya inaenda sasa kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo moja kwa moja inawagusa wao wananchi. Pia kuongezeka kwa mapato. Mapato kwa sasa yameongezeka vizuri kwa sababu ile ile kwamba compliance imeongezeka vizuri. Lakini compliance haikuongezeka tu, ni juhudi ambazo zimefanywa kupitia mkurugenzi wetu, kamishna wetu, kuhakikisha kwamba wafanyabiashara tunawapa elimu ya kutosha. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwa wafanyabiashara wetu. Mabadiliko ya sheria haya yanapojitokeza, tumekuwa tukiwapa elimu ya kutosha, lakini pia tumekuwa tukiwafahamisha jinsi gani kodi inakusanywa na the way kodi ambavyo inaenda kusaidia miradi hii ya jamii. Na hii ndo imepelekea sasa kuongezeka ile ulipaji kodi kwa hiari. Ulipaji kodi huu wa hiari umeongezeka kwa sababu wananchi au wafanyabiashara wameona kwamba ile fedha ambayo wanachangia na kwenda serikalini basi inakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Kama barabara zetu hizi tumeona kwamba kuna barabara nyingi sasa hivi zinaendelea kujengwa, lakini pia kuna mchakato huu wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Nadhani umewapa matumaini sana Wazanzibari, especially wakazi wa kisiwa cha Pemba, kwa maana ya kwamba wanajua uwanja ule utakapojengwa manake wageni wataongezeka, ruti za ndege Pemba zitaongezeka. Wageni wakiongezeka, moja kwa moja wanaenda kugusa biashara zao. Wakigusa biashara zao, maana yake ni kwamba biashara zitaimarika. Biashara zikiimarika, manake vipato vyao pia vitaongezeka. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kusimamia vyema hii miradi ya miundombinu ambayo itapelekea sasa kuja kuimarika kwa biashara. Biashara itakapoimarika, maanake ni kwamba tutakusanya fedha zaidi na vipato vya watu pia vitaongezeka.
Chama cha Mapinduzi.
ZRA kwa upande wa mkoa tuna majukumu kama ifuatavyo. Tuna jukumu la kukusanya kodi kwa upande wa mkoa, ambapo tunatakiwa tukusanye kodi zote zinazohusiana na mkoa wa Kusini Pemba. Kwa kipindi hichi cha miaka mitatu kuna mafanikio mengi ambayo yamejitokeza. Kwa mfano, tunamshukuru Rais kwa kutoa kibali cha kuajiri wafanyakazi wapya ambao wamesaidia katika kuongeza makusanyo. Sasa hivi tuna vijana ambao kwamba tumewagawa kwa mitaa na kila mtu tumemkabidhi eneo lake kwa upande wa mkoa wetu wa Kusini Pemba, na anaweza kulimudu eneo hilo kwa kushughulikia wafanyabiashara wake. Kwa hiyo tunakuwa tunakusanya kodi kiurahisi sana, kwa sababu tunaweza kuwatambua wafanyabiashara wetu kwa ukaribu zaidi na hakuna mtu ambaye anaweza kutudanganya. Kwa upande wa taasisi tunashukuru tumepata jengo ambalo kwamba liko katika hadhi, tunafanya kazi kwa kujisikia, ambapo linaendana na hadhi ya mamlaka. Pia tumepata vipando ambavyo kwamba ni magari, tuna furniture, kuna laptop ambazo kwamba tumetolewa. Kwa hiyo kutokana na maongezeko hayo, na sisi pia kwa upande wa collection pia zimeongezeka, ambapo hata kwa kota hii ya juzi tumefikia kiwango cha 100%. Kwanza, kulingana na mabadiliko ya sheria, kuna sheria ambayo kwamba imebadilika, sheria ya VAT kutoka asilimia 18 kuja asilimia 15. Kwa hiyo pale wafanyabiashara wamekuwa wamehamasika kwa kweli katika kulipia. Kwa upande wa kodi ya hoteli pia kuna mabadiliko, ambapo pia sheria zimebadilika. Na kwa upande wa restaurant na upande wa magari, zamani watu tulikuwa tunafukuzana nao sana mitaani, lakini kutokana na punguzo ambalo kwamba wamelipata la asilimia 25, wamehamasika kuja kulipa kwa hiari. Kwa hiyo wafanyabiashara ambapo zamani tulikuwa tunavutana sana, lakini kulingana na sasa hivi tunawapa elimu, wamehamasika kuja kulipa wenyewe kwa hiari. Kwa upande wa miaka hiyo mitatu tunashukuru Kwa sababu mambo yameweza kurahisika. Tumebadilisha pia mfumo, umebadilishwa kutoka ZITAS kwenda ZIDRAS ambao umetupa urahisi zaidi kwenye masuala ya kukusanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu, tunamshukuru kamishna wetu kwa ufuatiliaji wake wa karibu zaidi. Kwa hiyo tunashukuru, Mungu atuwekee viongozi wetu.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo tumepata nafasi ya kuona shughuli namna ambavyo zinavyo kwenda, tumepata nafasi ya kujionea katika kitengo cha utawala shughuli ambazo zinazofanyika na mipango pamoja na mikakati na yale ambayo yamefikiwa katika serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Lakini vile vile pia mpata kujua yale ambayo yanaendelea katika mkoa wa Kusini Kikodi hapa Pemba. Umeona kazi kubwa inayofanyika, na kwa hakika watendaji hawa wa ZRA wamejidhatiti kuhakikisha kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kwa wafanyabiashara anafikiwa, yale ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kwa wananchi ikiwemo utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo unafikiwa. Kwa hiyo tukapata nafasi pia ya kutembelea katika mikoa yote miwili, lengo hasa kupata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara, kujua hali ya biashara katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na vile wanavyomzungumza Dr. Mwinyi katika uratibu wa maendeleo kwa hapa kisiwani Pemba.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kwa maendeleo kwa ujumla, tuna matumaini makubwa kwamba mambo ya biashara yataboreshwa, hasa kupitia bandari zetu hizi tuweze kuleta mizigo moja kwa moja hapa. Airport pia ipo kwenye mchakato, tutaweza kuondoka hapa hapa na kurejea hapa hapa bila kuwa na usumbufu wa kupitapita sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na Mheshimiwa Rais Mwinyi. Kwa upande wa wafanyabiashara, vinapokuja uwekezaji wa viwanda kama hivyo, tunategemea pia tuweze kuuza kwa hao wanaokuja kujenga, kama sisi ambao tunauza vifaa vya ujenzi, na wanaokuja kwa upande wa utalii, wenye mahoteli pia watafaidika tunapotegemea. Kusema kweli, dhamira ni nzuri kabisa, na sisi tunatamani ianze kwa haraka kabisa.
Chama cha Mapinduzi.
Mr. Khelef,
Naam.
tumekuja
Naam.
kukuona ili kukusikiliza. Bila shaka kuna hatua kubwa zimefikiwa mpaka kufikia leo, na kama kuna changamoto vile vile ambazo bado unahisi kwamba ni kikwazo au zinakwaza biashara, ni wakati nzuri leo nimekuja hapa kama mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato ofisi ya Pemba nisikilize na zile ambazo tunahisi kwamba tunaweza kuzitatua tuzitatue, lakini na mafanikio vile vile ambayo kwamba yamekuwepo kwa miaka hii mitatu katika uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, basi nayo vile vile usisite nayo vile vile kuyaeleza na kupongeza kwa hatua hiyo ambayo imefikiwa. Mimi ndo mhusika mkuu kwa hapa Pemba, niweze kuyachukua na kuyachukulia hatua.
Kwanza tuanze kumshukuru Dr. Hussein Mwinyi kwamba twaona kwamba jitihada zake za kutaka nchi yetu iendelee, na tunaiona hiyo kivitendo. Hasa yake mapato tunayokusanya, tunayopeleka, tunayoyaleta ZRA, tulikuwa hatujapata kuyaleta miaka yote, na tuyaleta kwa nia safi kabisa kwamba twaona maendeleo yanayofanya. Sisi wanatushirikisha watu wa ZRA, tuko pamoja kwa hakika, tunakwenda nao vizuri, umefahamu, ingawaje changamoto za hapa na pale zinajitokeza. Tunataka iwepo fursa tufanye biashara kwa uwazi kabisa, kwa upeo kabisa, tuilipe serikali yetu vizuri kama tunavyolipa sasa hivi. Sasa yake Sasa hivi twajigamba kwamba tunalipa vizuri. Sasa yake mtu analipa kitu ambacho miaka ya nyuma ilikuwa hatulipi, lakini sasa hivi baada ya kushajiishwa na kuoneshwa maendeleo yanayopatikana, basi tunalipa, tunakwenda vizuri na alhamdulillah tunaendelea kufanya biashara na tunalipa vizuri. Lakini kimawazo tu basi nahisi likikamilika hilo, basi Pemba tutakuwa na sisi tunapata vyakula na vitu vyote rahisi kama anavyopata Zanzibar, tutapata na sisi. Sasa yake sisi tuna gharama kubwa tukitoa vitu Unguja kuvileta Pemba. Sasa gharama zile zikiondoka, walaji wa hapa na wao twahisi watapata unafuu, na sisi pia kutumia ule mtaji wetu pia utakuwa ni nafuu. Sasa hili tutazidi kulipongeza, na Mheshimiwa Hussein ikiwa atalifanya hili, basi tutafurahia zaidi. Tuko katika furaha bado, lakini tutafurahia zaidi kwamba na sisi tutapata vitu bei nafuu kidogo.
Unauonaje mfumo wetu wa ZITRAS? Tumetoka katika mifumo ile mingine na tunaanzisha mfumo mpya wa ZITRAS ili wafanyabiashara waweze kujihudumia wenyewe wakiwepo sehemu yoyote duniani. Wanaweza wakakamilisha ritani zao wakiweko hata kama uko nje ya nchi, ikafika pale ZRA na ZRA wakaipokea. Wewe unahisi mafanikio haya, unauonaje mfumo huu?
Hili kwa hakika limeanzwa kwa nia mzuri. Basi ikiwa limeanzwa kwa nia mzuri, basi tutaliangalia tukiliingia, vipi hii nia mzuri imefanikiwa. Sasa yake najua nyinyi watendaji mtaka unafuu na sisi tupate unafuu na twende kinamna hiyo. Sasa ikifikia stage hiyo, tuamini kwamba ikiwa kuna unafuu wa wetu sisi wafanya biashara, bila shaka tutapenda.
Kibiashara kwanza tunashukuru sana. Kwanza katika sie tunaolipa vati tumetoka katika asilimia 18 tumekuja mpaka asilimia 15. Kwa hiyo tumeshushiwa kiwango kulinganisha na vile ambavyo kwa zamani tukilipa. Lakini pia tunashukuru sasa hizi tumeanzishwa na mfumo mpya wa ulipaji. Huwezi kwenda tena katika ofisi, si haikulazimu kwenda katika ofisi, unalipa unatuma ile return yako, baadaye afisa anakujibu, anakutumia control number, unalipa na receipt pia unatumiwa katika kompyuta yako. Kwa hiyo ule usumbufu pia umeondoka. Lakini pia kuhusu maendeleo tunafurahi sana, tunashukuru kwa sababu tunaona miradi tayari kama barabara ya Wete Kongwe inaendelea, barabara za vijijini kampuni tayari imeshafika kwa ajili ya kuanza kazi, na barabara ya mradi wa mkoani Chake mkoani pamoja na airport tunaona muda wote kuanzia sasa hivi inshallah tunaambiwa tunaweza kuanza. Kwa hiyo inshallah kwa haya tunafurahi sana na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunategemea faida bado kwa sababu hazijajengwa. Kwa hiyo tunategemea inshallah jambo lolote ikiwa linaleta mzigo moja kwa moja, kuona bandari ya kupokea moja kwa moja, hatujawahi kufanya kitu hicho Pemba. Kwa hiyo tunatarajia inshallah iende vizuri. Tunategemea biashara kuongezeka kwa sababu population ya watu itakuwa ni nyingi, kwa hiyo ule mzunguko tunategemea utakuwa mzuri.
Najishughulisha na biashara tofauti tofauti, vifaa vya TV, masuala ya ving'amuzi pamoja na accessories kama remote na vitu vingine. Kwanza nampa pongezi, hongera sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa miaka hii mitatu ambayo ametuletea mabadiliko katika masuala ya uchumi, sekta ya elimu, sekta ya afya pamoja na usafiri. Tunampongeza ili kwamba tumuunge mkono tena kwamba mitano tena kwake. Kiufupi tumshukuru pia mkurugenzi wa hapa Pemba na Mheshimiwa Jamali pamoja na uongozi wake wote. Anajitahidi sana kuwaelimisha wafanyabiashara mbalimbali kuhusiana na kodi. Mpaka hivi sasa anaendelea vizuri kuhamasisha wafanyabiashara ulipaji wa kodi, kama kuna matatizo ya kodi, yeye yupo pamoja na wafanyabiashara. Anatushauri vizuri ulipaji wa kodi pamoja na utoaji wa risiti. Mpaka sasa hivi tunampa hongera pamoja na kabineti yake yote ya uongozi.
Kwa kweli kipindi hichi cha miaka mitatu toka ingie, tumeona juhudi yake ya biashara kwa wafanyabiashara. Tumeona kwa sababu biashara imekuwa tofauti na zamani. Tumeona zile changamoto za biashara zile ambazo za kodi na zimepungua pungua.
Kwa hiyo tunaona sasa hivi tunaenda kwa kweli tunaenda vizuri kibiashara. Tunaona hata nchi inaimarika kwa sisi walipa kodi, kodi unalipa hii ZRA, kwa hiyo ni kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kodi tunakushana sisi hapa kwa kweli sio kama vipindi vya nyuma, kama kodi inapotea, lakini tunaona barabara, tunaona mambo ya mashule, hospitali, tunaona mambo ya viwanja vya ndege hivyo magati. Kwa hiyo kodi haipotei. Na viongozi wetu tuliona hapa, kuna wakurugenzi waliopo hapa, mameneja waliopo hapa nini, nao kwa kweli wasimamia vizuri. Kwa hiyo nadhani tulipata shukrani kwamba Pemba mara hiyo wamekusanya kodi nyingi sana. Ni kutokana na sisi pamoja na ushirikiano na viongozi wetu wa ZRA. Kwa hiyo tunashukuru, lakini yote kwa sababu ya mzee mwenyewe, Mzee Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli zaidi kwa hamasia zaidi ni kwamba hii kodi yetu kwamba haipotei tofauti na zamani. Hilo ndio jambo zaidi lililotoa hamasa zaidi, kwa sababu wanatoa pesa walipa, lakini pesa kuna zigzaga. Lakini nasi hii ndio hamasa kubwa zaidi, tunalipa kodi na maendeleo ya nchi tunayaona. Kwa nadhani huo ndio hamasaji mkubwa tukafanya sisi tulipe kodi. Tuko nao Ben Sound saidia sana kwa kweli, wana ushirikiano mkubwa sana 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 sana, hilo washukuru kwa sababu wanatufikiria afa biashara wetu, na sisi tunajua hawa ni viongozi wetu wa ZRA. Kwa hiyo nashukuru watupa kwa kweli, watupa ushirikiano mzuri. Kwa kweli huu mfumo mimi naona sio mbaya, ni mzuri, ila watu tu bado hawajazoea. Kuna watu, kuna changamoto zilizopo kwamba ni kama mtu labda mpaka akasomee mambo laptop ile, akasomee labda ana tabu au pengine ana tabu kununua, lakini zaidi urahisi wake ni kwamba mtu aweza kulipa hata kama yuko nyumbani. Sasa mtu alipa moja kwa moja tu, haja kwenda kule kwa foleni, tena kuna kugombana fanya hivi, mtu nyumbani ajilipia mwenyewe tu. Sema yeye atakao ulipe kabla ile deadline yenyewe. Kama utakuwa na changamoto yote utaambiwa bwana fanya hivi na hivi. Sawa, kwa hiyo mfumo ni mzuri, tunashukuru. Aliyebuni mfumo huu mimi nasema kafanikiwa.
Kiutendaji wa watu wa ZRA wanafanya kazi yao, tunashirikiana vizuri, wanatuita katika mafunzo mbalimbali, tunakwenda katika mafunzo, tunazungumza, tunatoa maoni yetu, wanatuelekeza, fikiri inakwenda vizuri. Ila kuna mambo, changamoto ndogo ndogo zinatakiwa zichukuliwe, zisawazishwe tu. Tunalipa sana tena kodi, na nafikiri hapa nafikiri kwa pengine tunalipa kodi zaidi hapa kwa kweli.
Kipi ambacho kimewashajiisha zaidi? Kipi ambacho kimewashajiisha zaidi kulinganisha na miaka iliyopita?
Basi tuna wajibu wetu. Kulipa kodi ni hiari. Sasa kwa sababu kulipa kodi ni hiari, inatakiwa utimize wajibu wako mfanyabiashara yote yule. Tunakwenda kwa hiari yetu, tunalipa, tunaangalia kitu gani tumeuza, tunapeleka, tunalipa kodi. Na wao wenyewe wao wanatuhimiza, wanapita madukani wakituhimiza. Kwa kweli hakuna force. Isipokuwa kuna mambo tu madogo madogo ya kutumia vifaa hivi na nini, utaratibu mpya wa kulipa, lakini kwa kweli watapita ushajiisha, tunalipa kwa hiari. Tunahitaji bandari Wete. Tena tunahitaji bandari hasa. Nadhani ukichukua statistics, takwimu za kodi inayopatikana hapa Wete, huwezi kulinganisha na bandari nyingine zote za hapa za Pemba. Kwa hiyo hii bandari inaleta mapato mengi sana, inahitaji kushughulikiwa. Sehemu ambayo kwa kweli unaiona inakupa faida zaidi, ni vizuri ikashughulikiwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba hii bandari ishughulikiwe tena kwa haraka sana. Ukiweka miundombinu mizuri na biashara itavutika zaidi, watu watakuja kuinvest zaidi, watavutika zaidi. Unaona bwana, watu watatoka mwingine sehemu nyingine, watakuja wataweka vitega uchumi zao. Kwa hiyo biashara itakuwa. Sasa biashara inakuwa ikiwa miundombinu ni mizuri, na ikiwa miundombinu si mizuri, watu wanaona wanaacha.
Naweza kusema tathmini ndani ya miaka mitatu ya biashara, naweza kuelezea alhamdulillah, kidogo imeweza kuongezeka kiupande wetu, kwa sababu mwisho wa siku lazima mtu aeleze ukweli. Alhamdulillah, naweza kusema biashara tunafanya vizuri, na kila tukienda mbele naweza kusema kidogo ongezeko fulani linaweza kuongezeka, na siwezi kujua ni nini zaidi siri, lakini naweza kusema hata upande wetu wa watu wa ZRA tulionao sasa hivi, alhamdulillah, tunakwenda nao katika mazingira mazuri, na changamoto ndogo ndogo zipo zinajitokeza, Lakini zinapojitokeza alhamdulillah, tunakwenda tunakaa nao chini na wanatuelekeza piteni njia gani na njia gani na njia gani, hizi mtaweza kufanikiwa. Na tunashukuru, tunarudi madukani mwetu, tunaweza kufuata njia zao, na tukikwama tena tunarudi. Na siwezi kufika hata wiki tatu, mkurugenzi ananipigia simu, una changamoto lolote Suleiman la kwenye biashara? Naambia mkurugenzi tulionao wa ZRA Pemba ananipigia simu, Suleiman, una changamoto lolote la biashara?
Mkurugenzi mwenyewe wa ZRA Pemba.
Ah, sina. Anambia basi kama una changamoto lolote nenda ofisini mwetu elezea, kama ameshindwa nipigie simu mimi, usione tatizo, ili mradi tunachotaka sisi biashara ziende bila changamoto lolote. Na mimi nakaa naomba Mungu sasa hivi mara mbili mbili liweze ili swala lisichukue muda, liweze kumalizika haraka, kwa sababu najua ni faida kwetu. Litakapomalizika haraka hata biashara itaongezeka kwetu sisi, kwa sababu najua population ya watu itaongezeka kwa wingi. Na tumtakie kheri njema na maisha mema tu kiongozi wetu Mheshimiwa Hussein Mwinyi.
Mwelekeo si mbaya sana, ni mzuri wastani. Mheshimiwa akajitahidi kwa kweli kwenye masuala ya biashara, akajitahidi sana kweli, imepungua wastani, imekuwa afadhali sana kutoka 18 hadi 15, afadhali sana, lakini tunategemea itapungua tena zaidi inshallah. Faida bado kwa sababu muda ni mdogo, lakini kila tutaka akae zaidi ili tuone zaidi matunda onekane zaidi inshallah. Ikipatikana masala hayo itakwamuka zaidi katika masuala ya biashara. Kwa bandari, meli kubwa zikikaa hapo na masala ya port, airport sorry, ikiwepo hapo itafunguka zaidi Pemba. Watalii itakuwa wanaingia na wafanya biashara watafunguka kiasi fulani.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Naam, kama ambavyo mpata nafasi ya kuwasikia wafanyabiashara wenyewe kwa namna ambavyo walivyoelezea. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameifanya katika kipindi cha miaka mitatu. Hali ya kibiashara namna ambavyo ilivyoimarika, lakini kwa namna ambavyo wafanyabiashara wenyewe wanavyoridhishwa na mwenendo wa serikali ya awamu ya 8 chini ya jemadari Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wameeleza baadhi ya mambo ambayo kimsingi imeweza kuwapunguzia usumbufu. Umesikia jinsi mpango wa ZIDRAS unavyofanya kazi vizuri, lakini umesikia pongeza zati juu ya kushusha VAT kwa mahotelini na wafanyabiashara wa kawaida sambamba na mambo mengine. Shule haikuishia hapa mtazamaji. Tukapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa ZRA hapa Pemba, ambaye yeye sasa anakwenda kutueleza kiujumla kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyafanya katika kipindi cha miaka mitatu chini ya ZRA hapa kisiwani Pemba, kuanzia kwenye kodi hadi hatua kubwa za kimaendeleo ambazo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaendelea kuzitekeleza hapa kisiwani Pemba.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa kipindi hichi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli sisi kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar tumepiga hatua kubwa sana tokea aingie madarakani Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa hivi alipoingia tu madarakani Dr. Hussein Ali Mwinyi alianza na ufunguzi wa jengo hili la kisasa kabisa, jengo la kisasa kwa ajili ya huduma za wafanyakazi na wafanyabiashara kwa ujumla katika kisiwa cha Pemba. Hii ni ofisi kubwa na ya kisasa kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya maboresho wa sheria zetu za kodi, na maboresho hayo ilikuwa ni kuwapa nafuu wafanyabiashara, lakini vile vile ni kuboresha mazingira ya wafanyabiashara ili kuona kwamba kama kulikuwa na shida katika viwango vya kodi, basi tufanye maboresho ili kuwapunguzia makali ya kodi hizo. Mfano, kwenye kodi ya ongezeko la thamani VAT tulikuwa na asilimia 18. Mheshimiwa Rais Akaona kiwango cha 18% ni kikubwa na kikapunguzwa mpaka 15% ili kuwawezesha wafanyabiashara waweze kupata unafuu katika masuala ya kodi. Lakini kwenye kodi za mahoteli tulikuwa na 18%. Hoteli, kodi za mikahawa, kodi za kutembeza wageni ilikuwa ni 18%. Mheshimiwa Rais akaridhia tuweke 12% ili kuwasaidia wafanyabiashara waweze kupata unafuu wa kodi. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna maboresho yamefanyika karibuni, marekebisho ya sheria. Sheria zetu tumeondoa, tumeziweka katika kile kiwango cha wafanyabiashara hawa wadogo wadogo na wakati, tumeweka katika fungu maalum la kulipa kodi kwa bango. Kwa hiyo kawapunguzia ile kulipa kila mwezi wale wadogo wadogo, na watalipa kodi yao mara moja tu kwa mwaka. Sasa yote hii ni kuwasaidia walipa kodi na wananchi ili wapate nafuu ya kodi, ili na wananchi waweze kupata uwezo wa kununua. Sasa yote hizo ni juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kafanya juhudi kubwa sana ili kuona kwamba sisi kama ni mamlaka ya mapato, lakini tunategemea walipa kodi wetu ili kukusanya hayo mapato. Kwa hiyo kila kwa eneo hilo la kurekebisha sheria, Mheshimiwa Rais ameliona na ameona ni jambo muhimu sana na kalitekeleza. Lakini hiyo haitoshi. Katika kipindi hichi cha uongozi wake, Mheshimiwa Rais ameridhia kwanza, taasisi hii ilikuwa na jina la Bodi ya Mapato Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Rais akaridhia mabadiliko ambayo kwamba yamefanywa sheria namba 11 mwaka 2022, akasema kwamba iwe ni mamlaka ya mapato Zanzibar. Hii ni kwa maana kwamba ameipa nguvu zaidi kimataifa. Mamlaka maana yake ni kwamba tumepewa nguvu kimataifa kuweza kushirikiana na taasisi nyingine zote ulimwenguni. Tumepewa uwezo huo. Kwa hiyo tumepata nguvu ya kisheria ili tuweze kutekeleza, ili aweze kutekeleza zile shughuli zetu kwa uwezo mkubwa zaidi. Ni kusema kwamba hilo pia Mheshimiwa Rais ameliridhia, na sasa hivi ni mamlaka ya mapato Zanzibar. Si jambo dogo, ni jambo moja kubwa sana. Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo kwamba amekusudia kuibadilisha Zanzibar kupitia mamlaka ya mapato, ameweza kutupatia vitendea kazi. Yaani katika miaka hii mitatu nilikuwa na magari matatu hapa Pemba. Sasa hivi nina magari 6, na mengine nitapokea jengine miezi mitatu ijayo, nitapata gari jengine tena jipya. Sasa hii si hatua ndogo. Sasa hivi sina shida ya vitendea kazi, magari nao ya kutosha, tena ya kufikisha sehemu nyingine yoyote kwa hapa Pemba. Lakini nimepata vifaa vya kutosha vya kutendea kazi, makompyuta, nazo ma desktop, nazo laptop. Kila ofisi zina kompyuta za kutosha. Nina furniture za kutosha. Ofisi zangu zote zina furniture za kutosha ambazo unajua kwamba hapa naingia katika ofisi za mamlaka. Ni kwa upande wa mikoa, mkoa wa Kaskazini tayari tumesha tafuta jengo la kisasa kabisa linaloendana na ofisi yetu ya mamlaka, na nina jengo ambalo litakidhi mahitaji ya walipa kodi wetu pamoja na watendaji wangu. Sasa kweli ni jambo moja zuri sana, ni kusema kwamba Tumejipanga vya kutosha, na tunajipanga kwa sababu mwenyewe Mheshimiwa Rais anatuwezesha ili kutekeleza kazi hizi. Hizi kazi tunazozifanya tunazifanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais sisi hatuwezi kumwangusha. Na mimi niseme kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, ofisi ya Pemba, tumejipanga kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kila hatua. Kila hatua anayokwenda Mheshimiwa Rais tuko naye, kuona kwamba tunamaliza changamoto zote, kwa sababu kodi tunayokusanya ndiyo hiyo ambayo kwamba tunajengea miundombinu ya barabara, tunaenda kujenga bandari, tunajenga airport. Ni kodi tunayoikusanya sisi Mamlaka ya Mapato. Sasa ni kusema kwamba tutasapoti Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumsapoti ili kutimiza matarajio ya wananchi. Matarajio ya wananchi ni kuona maendeleo yanakwenda kwa kasi na mambo yanaonekana. Wananchi wa Pemba, Mheshimiwa Rais wanamkubali. Pemba hiyo ya miaka iliyopita siyo ya leo. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Pemba wamejenga imani na wewe kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi mpaka vijijini, mpaka mijini, yani ukimtaja Dr. Hussein Ali Mwinyi, watu wote wanajua kwamba hapa sasa mambo ni mazuri. Zaidi ya hayo ni kwamba tumeboresha mifumo. Mamlaka ya Mapato Zanzibar zamani ilikuwa tunatumia mifumo iliyokuwa haina uhakika. Ba miaka hii mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tumefanya mageuzi makubwa ya mifumo. Tumefanya mageuzi makubwa ya mifumo. Mifumo tuliyokuwa nayo sasa hivi, tulikuwa na mfano na Zintas. Alipoingia Dr. Hussein Ali Mwinyi na akaona kwamba kuna shida kwenye mifumo, tumeboresha na tuna mfumo mpya unaitwa ZIDRAS. Huu ZIDRAS ni mfumo wa kukusanyia kodi. Tayari tuna wasajili walipa kodi kupitia mfumo huo na maendeleo tayari yanaonekana. Tuna mfumo wa VFMS ambao huo sasa tu wafanyabiashara wote ambao wanastahiki kupewa mashine za kutolea risiti tumewapatia mashine. Tumewapatia mashine ili kuona kwamba hakuna risiti ya mkono inayotumika kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wote watatumia risiti za electronics pale wanapotoa huduma au wanapouza bidhaa. Lakini kwa upande wa sisi mamlaka hapa kwenye ofisi zangu za ZRA hakuna cash inayopokewa, hakuna pesa mkononi, pesa zote zinapitia kwenye mifumo na watu wanalipia mabenki. Hapa kwetu sisi wanakuja kuchukua risiti, na kupitia hii ZIDRAS hata huna haja ya kuja tena hapa Mamlaka ya Mapato, unamaliza kila kitu ukiwa popote duniani, na hapa na risiti yako utaipata kupitia kwenye kompyuta yako. Sasa ni kusema kwamba yote haya ni mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wafanyabiashara wangu wa Pemba kwa kweli wameonyesha mwitikio mkubwa sana na hamasa kubwa sana ya kutekeleza yale matarajio ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kwa kweli tunatoa elimu ya kutosha kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wetu sasa hivi wamecomply, wanalipa kodi kwa hiari bila msuguano wa aina yoyote. Kwa kweli tunapita katika maeneo tofauti ya wafanyabiashara, tunawahamasisha, tunawapa taaluma, pia yale changamoto ambazo kwamba wanazo tunazitatua, na kwa kweli ndio maana kuona kwamba tuna kila mwezi tuna perform. Kila mwezi tuna perform. Mwezi huu kota hii ya kwanza, mfano kota hii ya kwanza tayari tumeperform, tulikuwa tumepangiwa kukusanya bilioni 9.3.507 kota hii ya mwanzo, lakini nimekusanya bilioni 9.532, ni sawa na asilimia 27. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba wafanyabiashara wanatusupport, wafanyabiashara wanaisupport serikali yao, wafanyabiashara wanamuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii ndio kielelezo kwamba tunafanya vizuri. Sisi Mamlaka ya Mapato Zanzibar hatuwezi kufanya kazi sisi peke yetu tu, lazima tushirikiane na jamii inayotuzunguka. Kodi hii tunayoikusanya, tunaikusanya kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kuwapelekea jamii maendeleo. Sasa ili kuona kwamba maendeleo yanafikiwa na wananchi wanaelewa nini hasa mamlaka ya mapato wanatakiwa wafanye, tumeanzisha Operation Somba Zawadi. Operesheni hii inawafanya wananchi, kuwahamasisha wananchi wadai risiti pale wanaponunua bidhaa au huduma. Hii tunafanya kila mwezi mara moja. Mwezi uliopita tumefanya mkoa wa Kusini Pemba, na mwezi huu wa Oktoba nitaifanya mkoa wa Kaskazini Pemba. Na muonekano ni kwamba wananchi wameelewa. Wananchi sasa hivi wanaponunua bidhaa wanadai risiti, na mwisho wa mwezi tunajua washindi ni nani, tunawapatia zawadi. Hii imeongeza hamasa kwa wananchi. Katika miaka mitatu hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, tayari Mamlaka ya Mapato Zanzibar ofisi ya Pemba tumefanikiwa kupata majengo ya ofisi mapya ya kisasa kabisa yanayoendana na huduma ambazo kwamba ni nzuri kwa wananchi na kufanya biashara. Lakini tumehamasisha wananchi kucomply na sheria za kodi na kuelewa umuhimu wa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Lakini si hayo tu, miaka hii mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi nimeongeza vitendea kazi vya kutosha, mazingira mazuri ya kiutendaji ya wafanyakazi wangu kwa kiasi kikubwa sana, na hiyo itakuwa ndio chachu kuzidi kuboresha ukusanyaji wa mapato katika kisiwa cha Pemba.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kwa hakika kuna mengi mazuri umepata kuyasikia kutoka kwa mkurugenzi. Hii ndio dhamira hasa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha kwamba anaendelea kuifanyia maboresho makubwa zaidi ZRA, hali ambayo imefikia hapa ambapo tupo katika kipindi hiki cha miaka mitatu, kipindi cha neema tupu. Kama ambavyo nafahamu, haya yote ambayo yamefikiwa kwenye kipindi cha miaka mitatu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yuko mwenye dhamana ya kukisemea Chama cha Mapinduzi kwa hapa Zanzibar. Nazungumzia Comrade Hamis Mbeto Hamis, ambaye naye tulizungumza naye akaweza kueleza yale ya kwake juu ya namna ambavyo miaka hii mitatu ilivyofanikiwa ama ilivyopiga hatua kwa upande wa ZRA hapa Pemba.
Chama cha Mapinduzi.
Ndugu wananchi, tumepata fursa ya kumsikia mtendaji mkuu wa ZRA hapa kisiwani Pemba, Bwana Jamali. Kwa kweli kodi ambayo inayokwenda kukusanywa ndiyo inaenda kutusaidia watoto wetu kupata mashule ya ghorofa ambayo yameelezwa katika ilani ya uchaguzi, lakini mahospitali ya kisasa, miundombinu mbalimbali ya maji safi na salama, mabarabara ambayo yametamalaki katika kisiwa cha Pemba. Haya ni mafanikio ya ukusanyaji wa kodi. Leo hii pia mmepata ushuhuda wa wafanya biashara wa kisiwa cha Pemba ya mikoa yote miwili, jinsi urahisi waliopata baada ya maboresho ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Haya mnayoyaona yametokana na jitihada kubwa kabisa za ukusanyaji kodi kama mkurugenzi mkuu wa hapa kisiwani Pemba alivyokuwa anaelezea. Leo tunaona maendeleo ya kila pahala yamezidi kuongezeka kwa kasi kabisa. Yote haya yanatokana na kupitia mamlaka yetu Ya ukusanyaji kodi hapa Zanzibar, ZRA kuhakikisha inakusanya ile kodi stahili na pia kodi ile inakwenda kuwanufaisha Wazanzibari katika masuala yao mbalimbali.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Mipango ya serikali imepata nafasi ya kuisikia, furaha ya Chama cha Mapinduzi imepata nafasi ya kuisikia, lakini nami mtazamaji nikukumbushe kwamba hii Pemba, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hakika imefanya kazi kubwa na inaendelea kufanya kazi kubwa. Kumbuka lengo la Mheshimiwa Rais ni kukifungua kisiwa hiki cha Pemba katika nyanja ya utalii, nyanja ya uwekezaji kiviwanda, biashara sambamba na mambo mengine. Kwa maana hiyo, kwa juma hili tutaishia hapa kwa yale yaliyopata nafasi ya kuyaona kutoka ZRA. Juma lijalo huenda tukawa katika eneo jingine kwa ajili ya kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Shukrani za dhati ziwaendee wenzangu walifanikisha kuruka kwa kipindi hiki ikiwemo Hussein Hamis pamoja na Hamis Kasim. Asante, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.